Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, ambapo hii ya leo bwana inahusiana na ile press conference ambayo aliifanya Harmonize Konde Boy siku ya jana. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba ni nini hasa kimetokea, nini kinaendelea, kwa sababu kabla ya siku ya jana press conference ile ku take place ni kwamba kulikuwa kuna video ambazo zinamuonyesha Harmonize alikuwa na sign deals, ambapo deal hiyo ilikuwa haijawekwa wazi kwamba ni nini hasa kinatokea, lakini kupitia ukurasa wa Jembe ambaye ni meneja wa Harmonize Konde Boy aliwajulisha watu kwamba siku inayofuata, yani siku ya jana ilikuwa ni juzi, wakiwa wanamaanisha kwamba siku ya jana ndio wangeweka wazi kila kitu na ile brand deal ambayo walikuwa na sign ilikuwa inahusiana na nini hasa. So of course bwana, siku ya jana bwana mambo yakawa bayana, ambapo kupitia conference ambayo alifanya Harmonize maeneo ya Palm Village, na ile business deal ambayo alikuwa amesaini pia ilikuwa inahusiana na kampuni hiyo ambayo inajishughulisha na mambo kama vile ya apartment na pia vile vile kuna kumbi za mikutano na vitu vingine kibao katika majengo hayo ya Palm Village ambayo yako pale Mikocheni jijini Dar es Salaam. Sasa Harmonize amefanya conference na ameelezea nini hasa kilikuwa ndio lengo la yeye kuamua kufanya press hiyo, ambapo amefunguka bwana. Kama unavyofahamu vizuri, nikianza ku recall vitu ambavyo vimetokea kuhusiana na Harmonize bwana, ni kwamba tokea mwaka huu hapa kama mwezi mmoja uliopita alikuwa yuko Marekani katika tour yake, na ilikuwa ni tour ambayo ilimgharimu takriban zaidi ya miezi miwili, na katika tour hiyo Harmonize bwana amefanya vitu vingi sana, kafanya performance katika sehemu tofauti tofauti kule Marekani na Dubai pia. Lakini pia vile vile ni kwamba kwa bahati nzuri au mbaya ni kwamba kipindi ambapo yuko katika tour zake kule Marekani ndipo kipindi hicho hicho alitakiwa afanye release ya album yake ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la High School Album ambayo ilitoka tarehe 5 mwezi Novemba. Sasa kutokana na hilo basi ni kwamba ile album ya High School ilikuwa imetoka, alifanya releasing party kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa yuko Insta Live, kwa sababu alikosa nafasi ya kurudi Tanzania, lakini baadaye ikabidi alipigiwa simu na Mheshimiwa Rais arudi Tanzania kwa sababu kulikuwa kuna maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama ambayo ilifanyika jijini Arusha, na pia vile vile Harmonize alikuwa na ratiba nyingi tu ambazo zilikuwa zinamtaka yeye awepo hapa Tanzania. Hivyo basi moja kwa moja ikabidi arudi, na alivyorudi akazungumza vitu vingi, akawa na trend tokea alivyorudi hapa Bongo. Na moja kati ya vitu ambavyo alishawahi kuzungumza meneja wa Harmonize ambaye ni Jembe, alishawahi kusema kwamba kutakuwepo na listening party officially, achana na ile ambayo alifanya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa sababu ni kwamba album imekuwa na mafanikio makubwa, kwa sababu ndani ya siku ile ya kwanza tu mpaka ndani ya masaa 6 ilifikisha streams milioni 1 kwenye mtandao wa Audiomack. So mpaka sasa hivi ina 10 million kwenye mtandao wa Boomplay. So ni vitu vikubwa sana, ni great achievement ambazo zimepatikana katika albamu hiyo ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la High School. So ni kwamba uongozi wa Harmonize umeamua uwape Watanzania kitu ambacho walikuwa wanakitaka, na this time around imekuwa ni tofauti na ile albamu iliyopita, kwa sababu hii ni albamu ya pili Harmonize ana release, ukiachana na ile ya kwanza ambayo ilikuwa ni Afro East, hii hapa ni ya pili inaitwa High School. Kwa hiyo ile ya kwanza walialika watu katika listening party, walialika watu ambao walitoa nafasi kwa watu ambao walioalikwa tu, yani ilikuwa ni party ambayo ilikuwa ni ya invited only. Lakini this time around ni kwamba kuna ticket pia zitauzwa kwa ajili ya watu ambao pia hata kama hawajaalikwa lakini wanataka kuhudhuria, hivyo basi itabidi wanunue ticket kwa ajili ya kwenda kuhudhuria listening party ya album hiyo. So Harmonize bwana ameamua afunguke kupitia press conference ambayo ameifanya pale Mikocheni jijini Dar es Salaam katika hoteli ya Palm Village, ambapo ameweka wazi kuhusiana na hiyo situation nzima, akasema kwamba kitu ambacho yeye ameamua afanye ni kwamba atafanya official listening party, na listening party hiyo bwana ameamua kutoa exclusive kwamba itafanyika mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu hapa 2021, yani itakuwa ni mkesha wa mwaka mpya, ni 2021 kuelekea 2022, siku ya mkesha wa mwaka mpya ambao wazungu wanaita New Year's Eve. Ndio siku ambayo watafanya listening party pale Palm Village, Na pia vile vile watu wote wanaalikwa. It means kwamba ukinunua tiketi tu moja kwa moja unakuwa automatically ushakuwa invited katika party hiyo ya listening party ambayo ndio official listening party ambayo atailaunch pale Palm Village. Na pia vile vile katika surprise ambazo ameamua Harmonize kuziandaa kwa ajili ya watu ambao watahudhuria tukio hilo ni kwamba kutakuwa kuna wasanii ambao wamesikika katika album. Ameahidi kwamba atajitahidi wasanii wote ambao wamesikika katika album. Mule ndani tumemsikia mtu kama vile Sarkodie, msanii kutoka, ni rapper mmoja kati ya rapper bora hapa Afrika kutoka Ghana, atakuwepo. Pia vile vile atakuwepo Naira Marley, msanii kutoka Nigeria, atakuwepo. Of course kutakuwepo na collab nyingine ambazo amefanya nao, lakini pia kutakuwepo kuna moja kati ya collab tumeiona alifanya na mtu kutoka South Africa, naye pia atakuwepo na wasanii wake ambao wamewashirikishwa kina Ibra, Angela na Sholo Mwamba of course, kwenye upande wa Singeli. Na yeye mwenyewe ameahidi kwamba atatoa performance bora, yani atajitahidi kutoa performance bora ili watu ambao watakaohudhuria wa enjoy. Lakini ukiachana na wasanii ambao wameshirikishwa katika albamu hiyo kuwepo, lakini pia vile vile Harmonize amedai kwamba atajitahidi pia wasanii wengine ambao wanahisi kabisa kwamba wakiwepo watawapendeza wageni ambao watakuwepo katika hiyo shughuli, basi obviously atawaalika pia wasanii wengine kutoka hapa hapa Tanzania na nje ya Tanzania ambao anajua kabisa kwamba watawaburudisha au watashirikiana naye katika swala zima la kutoa burudani kwa mashabiki zake. So siku ya mwaka mpya tarehe 21 Harmonize ameshainadi kwamba atafanya listening party pale Palm Village. Kwa hiyo tulivyoona na sign deal na vitu vingine kama hivyo, ilikuwa ni kwa sababu kwamba uwepo tu wa Harmonize pale Palm Village kwa ajili ya kufanyia business yake hiyo ya kulaunch hiyo album ni promotion tosha kwa kampuni hiyo au katika swala zima la uongozi wa ile hoteli ya Palm Village pale Mikocheni. Kwa hivyo basi lazima wamlipe. Kwa hiyo wamemlipa Harmonize kwa ajili ya kwenda kulaunch pale album yake, na tofauti na vile inavyofanyika katika sehemu nyingine kwamba msanii anaenda kulipia ukumbi kwa ajili ya kufanya jambo lake, lakini Harmonize analipwa kwa ajili tu ya kwenda kulaunch album yake pale, na ndio maana tukaona akiwa na sign deal na vitu vingine kama hivyo siku moja iliyopita kabla ya tukio hilo la press conference. Lakini pia vile vile media kibao zimezungumzia hiyo habari. Kwa mfano kuna media moja hapa nataka kusomea, wameandika kwamba nani alisema hajaona party ya high school? Nani amesema mkesha wa mwaka mpya hana pa kwenda? Wameuliza hivyo. Nani alitamani kumwona Harmonize kabla ya mwaka haujaisha? Taarifa iwafikie ndugu jamaa na jamaa zao kwamba jeshi Harmonize ametangaza party ya kusikiliza albamu yake na kukaribisha kwa pamoja vitafanyika pale Palm Village Mikocheni, panaitwa Mezzanine Flow. Bwana, hivyo ndio habari zilivyosambaa huko mitandaoni. Lakini pia vile vile kwenye press aliyofanya siku ya jana pale Palm Village Mikocheni, Harmonize amesema kwamba kwanza makofi kwa Palm Village, najua utajiuliza kwa nini listening party inafanyika Palm Village. Ni kwa sababu yeye yani Harmonize pamoja na timu yake wamegundua kwamba ile Palm Village ndiyo venue bora zaidi yenye usasa na kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya listening party ya albamu hiyo ya High School. So hizo ndo habari zilivyosambaa kuhusiana na hiyo issue ambayo amezungumza Harmonize siku ya jana. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.